No. Habari ni Yanga tu.
Karibu, karibu.
Sana Raeli. Mtazamaji wa TBC ujambo, karibu kwa ajili ya habari za michezo na burudani, tukianzia pale Kongo ambapo wakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya vilabu barani Afrika timu ya Yanga imekamilisha ratiba ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kukubali kipigo cha magoli 3-1 kutoka kwa Le Tout Puissant Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mchezo huo wa kundi A uliochezwa mapema leo kwenye dimba la TP Mazembe lililopo katika kitongoji cha Kamalondo mjini Lubumbashi, mabao ya Mazembe yamewekwa kimiani na Jonathan Bolingi aliyefunga mabao mawili na Ranford Kalaba, huko lile la kufuta machozi kwa Yanga likifungwa na Amisi Tambo dakika 15 kabla ya filimbi ya mwisho. Katika mchezo huo Yanga amecheza pungufu kwa takriban dakika 60 kufuatia beki wake chipukizi Andrew Vincent almaarufu Dante kutolewa kwa kadi nyekundu kwa mchezo wa kibabe. Kwa matokeo hayo Yanga imemaliza hatua hiyo ya makundi ikiburuza mkia katika kundi hilo la A baada ya kujikusanyia alama 4 katika michezo 6 iliyochezwa, huku Mazembe wakimaliza kileleni wa msimamo wakiwa na alama 13 wakiwa wamefuzu kwa hatua ya nusu fainali. Katika mchezo mwingine wa kundi hili uliochezwa mjini Bejaia nchini Algeria, licha ya wenyeji Mouloudia Olympic Bejaia kushinda goli 1-0 dhidi ya Medeama ya Ghana, wenyeji hao wameshindwa kufuzu kwa hatua ya nusu fainali. Pamoja na bao hilo pekee la ushindi lililowekwa kimiani na kiungo raia wa Chad Morgan Betorangal, Medeama amekamata nafasi ya pili katika kundi hilo wakiwa na alama 8 sawa na Mobejaia, wakitofautiana tu mabao ya kushinda na ya kufungwa.